Shoprite.
Ninaomba kuwasihi washiriki wenzangu kushiriki kikamilifu katika kongamano hili ili liwe ni chachu ya kuchochea ubunifu na matumizi ya teknolojia katika kuongeza kasi ya uelewa wa masuala ya jinsia.
Kongamano maalum la kitaifa la kuadhimisha siku ya wanawake duniani lililoandaliwa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kupitia Kituo cha Kitaifa cha Utafiti na Uhifadhi wa Machapisho yanayohusu Wanawake limefanyika jijini Arusha na kuwakutanisha washiriki zaidi ya 200, huku serikali ikipongezwa kwa kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ambayo imeelezwa kuwa na mchango mkubwa kwa malezi na ustawi wa jamii.
Nyingi sana zimeibuka kwenye maeneo haya ambayo kama taasisi tunadhani kwamba tafiti zinaweza zikatoa mchango mkubwa sana wa kuboresha, lakini maboresho tunayohitaji sasa, na ukiangalia msisitizo wa viongozi wa ngazi ya juu kitaifa, ni ubunifu. Kwa hiyo ubunifu, na kwenye ubunifu hapa hatuangalii tu teknolojia. Watu wengi ukizungumzia ubunifu wanazungumzia teknolojia, lakini ubunifu umekwenda mpaka kwenye mawazo ya kijamii kwa maana ya social innovation. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda kuna tafiti hapa zinaweza zikawasilisha zisiseme teknolojia, lakini zikasema mawazo fulani ambayo yamejitokeza kule yanakwenda kuboresha changamoto mbalimbali ambazo tunazo kwenye jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, niomba tu niwakumbushe wajumbe kwamba tunamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiunda wizara hii. Wizara hii imeundwa sio kwa bahati mbaya, ni kwa mkakati. Na niliomba niseme kwamba unapotaka kutengeneza taifa la Tanzania lenye malezi mema na chanya, malezi na makuzi chanya, ni wizara hii kwa kushirikiana na wadau wake. Ukitaka kutengeneza jamii ya Watanzania yenye maadili mema, ni wizara hii. Ukitaka kutengeneza jamii ya Watanzania isiyo na ukatili wa kijinsia, ni wizara hii. Ukatili wa kijinsia wa wazee na watoto. Lakini ukitaka kujenga uwezo kama walivyokuwa wanazungumza wadau mbalimbali wa wanawake wa kijinsia, ni wizara hii. Lakini ukitaka kuitengeneza jamii iliyokata tamaa kwa maana ya msaada wa kisaikolojia, ni wizara hii. Kwa hiyo naomba niseme uzito wa wizara hii unabeba, tunapotaka kulitengeneza taifa linalokaa vizuri ni wizara hii, lakini tunapotaka kulirejesha lile taifa ambalo kuna watu wamepata changamoto mbalimbali ni wizara hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau wetu muiangalie Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa lensi tofauti. Na kuna watu walifikiri ilipotamkwa maendeleo ya jamii, jinsia, alafu pakaongezwa na wanawake, akasema wanawake si sehemu ya jinsia. Ni kweli.
Akifungua kongamano hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Kaganda amewataka washiriki kutumia kusanyiko hilo kama sehemu ya kuchochea ubunifu na matumizi ya teknolojia na kuongeza uwajibikaji.
Nchi nyingi zimekuwa na maadhimisho maalum kwa ajili ya kukumbuka kila mwanamke duniani na kutafakari kwa kina mchango na umuhimu wake katika uwepo wa dunia na mwenendo wa maisha. Sisi nasi leo tumekusanyika tena tukiwa na furaha kubwa ili kutazama na kutafakari juu ya nafasi ya mwanamke katika suala zima la maendeleo. Naomba tutumie siku hii kwa ajili ya kujipima na kutathmini namna gani wanawake wanawezeshwa kujitambua na kushirikishwa katika mipango ya maendeleo ya jamii yetu kwa kushirikiana na wanaume. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya kongamano hili la wanawake kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka 2023 inasema hivi: Cracking the Code, Innovation for Gender and Future and Eco Future, yaani ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Ninapohitimisha hotuba yangu, sina budi kuwasihi wanaume na wanawake kushirikiana katika kuchochea ubunifu na matumizi ya teknolojia ili tuendelee kuongeza kasi ya uelewa wa masuala ya jinsia kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii na hatimaye kuongeza kasi ya maendeleo.
Washiriki wengine walioshiriki katika kongamano hili walikuwa na haya ya kusema kuelekea siku ya wanawake duniani.
Ni kweli kwamba wanaume ni wadau wakubwa na hauwezi kumwezesha mwanamke ukamwacha mwanaume kwa sababu ni watu ambao wanakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo hata hivyo programu zetu zimekuwa zikihusisha wanaume, na utaona hata hapa kwenye kongamano waandaaji, wanakamati ni wanaume, wengine wanaowasilisha mada pia ni wanaume. Kwa hiyo tutakachokifanya kwa changamoto aliyotupatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuhakikisha sasa tunarudi tena kwa watoto labda wale wa kiume, na kwamba programu zote tutakazozifanya za kuwezesha vijana, basi tutaongeza kasi katika kuwawezesha pia watoto wa kiume ili kuwapatia ujasiri na wao waweze kuishi sasa na huyu mwanamke ambaye tayari ana ujasiri mkubwa na ameshawezeshwa.
Mwanamke akiwa anamtegemea tu mwanamume, migogoro inazidi kuongezeka. Kwa hiyo japokuwa kwamba wanawake walikuwa wanaogopa mitandao, lakini hali ya kiuchumi imewalazimu wanawake kuengage kwenye hizi platform ili waweze kuiokoa familia kwa kuwasaidia kupata vipato kwa ajili ya kulea familia zao.
Bado tuna changamoto za mila, bado tuna changamoto za mfumo dume ambao unawaacha wanawake nyuma. Hata leo katika familia bado mtoto wa kiume ana nafasi kubwa sana kwenye familia. Hata familia zetu za mjini ambazo zimeendelea na haya mambo tunayafahamu, mtoto wa kike anaitwa, yani mtu anaweza huyu ndio kaka mkubwa, hata kama nyumbani kuna mtoto wa kike. Kwa hiyo lazima tuwe na jitihada namna gani ambavyo tunaweza kuwanyanyua wanawake waweze kuwa basi na fursa sawa za elimu, fursa sawa za masuala ya kiuchumi, fursa sawa. Tukiangalia wanawake kwenye uongozi, wanaume wanaweza kwenda kwenye uongozi, wakaenda kwenda kugombania, wanaweza wakaenda kwenye kampeni mpaka usiku. Ni mwanamke gani ambaye anaweza kapewa hiyo nafasi?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.